Maureen ametolewa kafara kama sadaka baada ya Makoko kurudi kutoka Tornado. Na hili inaonekana Kakoso analijua vyema.
Hapa kunaonekana kuna jambo linajificha la siri baina ya Kakoso na Makoko. Maureen. Sawa, ila tujipe muda. Kwa sasa hatakiwi mtu yoyote kulitambua hilo isipokuwa sisi.
Mimi nimeshasikia kila kitu. Sidhani kama kutakuwa na siri tena hapo.
Karibu sana Bwana Dula, mtoto na mlisi halali wa mzee Dibwimbwi. Bila shaka ujio wako utakuwa na taarifa njema sana.
Ni kweli, lakini pia nahitaji kujua mimi ni nani kwenu na yapi ni majukumu yangu haswa.
Oh. Kwanza unachotakiwa kukijua ni kukubali nguvu iliyopo ndani mwako ikutawale, kisha ndo majukumu mengine yafuate.
Yaani mpaka nimefika hapa nyumbani kwako ni dhahiri kabisa kuwa nimelizia na nimekubali kwa moyo wangu wote na nipo tayari kwa lolote. Ila nachohitaji sasa hivi, nahitaji uniambie ukweli.
Oh. Vizuri sana. Hakika wewe ni shujaa kama baba yako. Ehe. Ni ukweli upi ambao ulihitaji kuufahamu Dula?
Ni kwa nini baba yangu aliamua kujitenga mbali na mama yangu na mimi pia mwanaye akanikataa? Na inawezekana vipi sasa mimi kuwa mlisi katika hili?
Dula, kuna kitu unapaswa ufahamu. Baba yako hakukukataa, ila isipokuwa mama yako ndio aliamua kujitenga mbali na baba yako. Na hii ni baada ya mama yako kujua ukweli kuhusu baba yako. Hivyo hakutaka uwe miongoni mwetu.
Sasa kama hakunikataa, kwa nini alimuua mama yangu? Na nyinyi mnataka mimi niwe mlisi katika kila alichokishindwa yeye.
Baba yako hakumuua mama yako kabisa. Ila baada ya mama yako kwenda mbali na baba yako, alianzisha pombe zisizokuwa na maana kabisa kutokana na maisha magumu aliyokuwa nayo, na ndizo zilizopelekea kifo chake. Pole sana Dula. Haupaswi kulia. Kumbuka wewe ni mtoto wa kiume, na siku zote mtoto wa kiume ni yule mwenye uwezo wa kuficha maumivu yake. Kwani wewe hizo taarifa za kuwa baba yako alimuua mama yako ulizipata wapi?
Baba yako ndio muhusika wa haya yote na ndiyo aliyosababisha kifo cha marehemu mama yako. Dula mwanangu, unapaswa kukaa mbali na baba yako, maana anaweza kwenda kukutoa sadaka katika chama chao.
Lakini mama mdogo, mama yangu alifanya kosa gani mpaka baba yangu akamuua?
Mwanangu, mama yako aligundua kuwa baba yako ni mchawi, na baba yako akataka mama yako ajiunge katika chama chao, na mama yako akakataa. Ndipo baba yako alichukua uamuzi wa kumuua mama yako, maana alitambua siri zao. Hivyo basi, baba yako sio mtu mzuri kabisa. Kaa naye mbali.
Namchukia sana baba yangu, maana amemuua mama yangu asiokuwa na hatia.
Tena ikiwezekana Dula, uhame kabisa huu mji, maana anaweza akakulaghai ili uweze kwenda kuishi naye.
Ulitaka tufanye hilo alilotaka au Una mpango gani juu ya hilo?
Hapana. Hii itakuwa ni kuhatarisha maisha yetu. Na ninavyoona anataka kutuingiza kwenye mtego ambao yeye ameshindwa kukamilisha.
Mtego? Sijakuelewa bado. Mimi nilielewa kwamba ana mpango wa kumsaliti Zita tu. Kumbe na Kakoso pia?
Ndiyo. Na ndio maana anataka sisi tukabiliane na Kakoso ili mpango wake wa kumuua Zita pindi atakaporudi uweze kutimia.
Hiyo ni hatari sana. Sasa tutafanyaje ikiwa ana siri yetu ambayo inaweza ikatugharimu pindi pale atakapoamua kumwambia Kakoso, na pia kama atamfuata Mwasi na akamwambia kuhusu uhalisia wetu? Nahisi mpango unaweza kufeli.
Kuhusu Kakoso hiyo sio shida. Maana mpango wote kuhusu kifo cha Mori na nautambua vyema. Hofu yangu kubwa iko ni kwa Mwasi. Akifatwa na kuambiwa itakuwa ngumu sana mkakati wetu kutimia.
Mimi nimepata wazo. Nahisi hii itakuwa ni rahisi sana ya sisi kutoka kwenye mtego mdogo kama huu.
Wazo gani hilo, Ramso?
Dula ni mtoto wa dada yangu, na hivyo jukumu lote la kumlea liko chini yangu mimi. Sasa sioni sababu ya wewe kung'ang'ania kumlea Dula, hali ya kuwa dada yangu alishakuacha kitambo.
Naelewa kuhusu hilo, lakini ile ni damu yangu, pia ni haki yangu kuishi na mwanangu. Kwa hiyo kwa kuwa niko hai bado, sitohitaji msaada wa mtu yeyote yule katika malezi ya mwanangu.
Unajidanganya sana. Yaani jukumu la Dula bado liko kwangu na sijashindwa kumlea Dula. Yaani kama wewe uliweza kumuua dada yangu kwa huo uchawi wako usiokuwa na kichwa wala miguu, hivyo basi huna jukumu lolote la kumchukua Dula kumlea. Labda na mimi huo umeniua.
Swala la malezi halihusiani kabisa na imani yangu. Halafu nakushangaa kwa nini unapenda sana kubishana na mimi kuhusiana na masuala ya malezi ya mwanangu. Sikia, nakupa siku hizi mbili, la sivyo
utanifanya nini? Eh? Yaani wewe hapo ulipo huna uwezo wa kunifanya chochote zaidi ya kutegemea huo uchawi wako unaodhulumu watu. Yaani nikikuangalia tu ni sawa na debe tupu ambalo haliwezi kufanya chochote. Wewe huna unachokitegemea zaidi ya uchawi. Sasa una haki gani ya kujiita mwanaume?
Unasema nini?
Ndio.
Wewe.
Mama!
Você vai ser Iripendare mi amigo.
Unaambia kwamba kuna jambo unataka kuniambia. Ni jambo lipi hilo dada?
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani nyumba yangu imekuwa kama msitu wa Amazon. Ukiona kwa nje hivi inavutia sana. Ila sasa usiku ukiingia, nikiamka sijafa, nashukuru Mungu.
Ukiwa na maana gani? Hebu nieleweshe vizuri. Maana unatumia mafumbo makubwa kwenye kichwa cha mlevi. Hii ni ngumu sana kukuelewa.
Nisamee bure, nilikuwa nimesahau hilo. Kiufupi ndoa yangu imekuwa chungu sana. Laiti kama ningekusikiliza ushauri wako kipindi kile, wala haya yote yasingenikuta.
Usitaki kuniambia kwamba umegombana na mmeo au sijakuelewa vizuri?
Hapana, wala hatujagombana. Unajua toka nianze kuishi na huyu mwanaume nimekuwa nikiota ndoto za ajabu ajabu kila siku, mpaka nimeshaanza kumuogopa.
Dada, kumbe wewe muoga kweli aisee. Mimi nikadhani mmeo kakupiga au kakupa talaka, kumbe ndoto tu. Sasa ndoto kila mtu anaota jamani.
Hapana uwezo. Wewe unachukulia kawaida, ila si ndoto kama unavyofikiria wewe. Mume wangu mimi ni
Mlamu, vipi, mbona umeishia nje bado uingie ndani? Kuna shida?
Hapana.
Mke wangu, sasa hii ndio tabia gani? Mgeni anakuja, unaishia naye nje, baada ya ingie ndani umwandalie chochote kitu, unakaa naye nje kweli? Mbona nitia aibu?
Mlamu, hapana. Mimi ndo nimependa tukae hapa nje. Alafu sitoshe mimi sio mkaaji. Yapo aliniambia anaandalie chakula, mimi niko vizuri. Yaani usiwe na hofu kabisa shemeji. Nawezaje kuogopa hapa? Hapa ni kwangu bwana.
Ah, sawa, karibu. Jisikie uko nyumbani.
Mpaka sasa jibu lako ni lipi juu ya mtu wa kwanza huyu aliyebakia? Maana natumaini atakuwa anatumia nguvu nyingi sana ili kutukwamisha tusifikie lengo.
Wala usiwe na wasiwasi, kwa kuwa ni uzao kutoka katika himaya yangu, hivyo namjua vyema sana na ninajua nini cha kufanya. Hivyo nitakwambia nini cha kufanya juu yake.
Sawa, lakini kwa nini tusimalizane naye mapema kabla ya kuwalisha sumu watu wengine? Naomba unipatie hiyo kazi mimi ili nikamalizane naye.
Usiwe na haraka na hilo. Unajua nini Makoko? Siku zote katika maisha yako muogope sana adui mtulivu kuliko adui ambaye anatumia hasira kukukabili.
Nimekuelewa sana. Tena nimekuelewa vyema mwana wa Zonaba. Siku zote umekuwa mtulivu sana katika kutoa maamuzi. Lakini tunaanza na nini? Maana nina siku nyingi sana sijatumia uwezo wangu.
Makoko, binafsi sina shaka kabisa na uwezo wako. Kwanza mtu ambaye tunapaswa kuanza naye ni Mzidole. Huyu ndio anaweza akaifanya kazi yetu ikawa ngumu sana endapo akimaliza kile alichokianzisha.
Ni jukumu gani hilo?
Nitakupa dawa ya kwenda kuiweka katika kaburi alilozikwa ili iweze kuzuia nguvu ambayo ilitakiwa kumuingia. Kisha baada ya hapo atapotelea huko kabisa na tutakuwa tumeweza kumalizana na Mzidole.
Sasa mbona hilo ni dogo sana kwangu. Ila vipi kama Mkundatoni atanikwamisha kulitimiza hili?
Makoko, haupasi kuwa na wasiwasi juu ya hilo. Uwezo wako uliongezeka toka siku ulivyotoka katika mapango ya Ngoniba. Hivyo sina shaka kabisa na uwezo wako.
Basi sawa, leka ngende.
Tuchabonana nugende sewacho.
Urakoze cyane mwamba.
Ntaboba.
We taarifa hizo umezipata wapi? Maana sio jambo rahisi kihivyo Shem.
Kuna mtu nilikutana naye na ndo aliniambia yote haya, na alisisitiza kama nahitaji kulipiza kisasi cha mume wangu nimtafute, maana anajua mbinu zote za kukabiliana na Zita.
Hakuna mtu anaweza kukabiliana na Zita kirahisi hivyo Shem. Hebu niambie, alijitambulisha anaitwa nani?
Alisema anaitwa Simba la Masimba Sengo, na alivyoongea dhahiri anamjua vyema Zita.
Hilo jina geni kwangu, lakini labda anaweza kuwa na jambo lake tu ambalo analitaka. Maana Shem, mtu ambaye unataka kukabiliana naye si rahisi kukabiliana naye kihivyo. Nitakiwa uwe makini.
Kwa hiyo nataka hili jambo niliache kama lilivyo, niache kulipiza kisasi cha mume wangu, ihali ya kuwa aliyefanya tukio yupo hai na anaishi. Shem, unaona ni sahihi kweli?
Sina maana hiyo Shem, lakini kuna namna ambayo unaweza kukamilisha hili, sio kwa njia ya hasira kama unavyotaka kutumia wewe Shem.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini? Una mpango gani kuhusu hili?
Kwanza Shem, lazima utambue Zita yuko wapi kwa sasa. Maana unaweza ukapanga mpango kwa mtu ambaye hayupo. Itakuwa ni kazi sawa na bure.
Napafahamu anapoishi Zita. Nitamfuata na kumuonyesha kwamba huwa Mwasi hashindwi na kitu kirahisi. Alafu atatambua mimi ni mtoto wa Mzee Dinimbwi. Siwezi kumwacha, lazima nitamuonyesha.
Shem, kwenda kwake sio sahihi. Maana hata Zita unavyomuona hapo, huwezi kujua amejipangaje kwa hili. La muhimu kwa sasa inatakiwa upate uhakika, je, yeye ndo anahusika kwa hili ama hapana? Si ukurupuka tu kwenda kwake Shem.
Na imani mpaka sasa unafahamu nini kinaendelea kuhusu Mzidole. Na hivi karibuni majukumu yako yapo njiani kuanza. Lipo jukumu ambalo nimemkabidhi Makoko ili atupunguzie mzigo na sisi tubaki na jukumu moja tu.
Ndio, nafahamu vyema kila kitu kinachoendelea. Na kuhusu jambo la Mwasi, hilo ni jepesi sana kwangu. Na hii yote ni kwa sababu kaka yake yuko chini himaya yetu.
Nakuelewa na ni kweli hicho unachokisema, lakini hili jambo haliwezi kukamilika mpaka Zita pale atakapokuwa amerudi na kumpa Dula nguvu za baba yake ili aweze kukamilisha kazi yetu. Lakini lipo jambo moja tu ambalo ndio la muhimu, na hilo ndilo lililonileta kwako.
Oga, ni jambo gani hilo unalohitaji kutoka kwangu?
Ni kuhusu Sengo. Sengo amerudia tena kukifanya kile alichokifanya miaka iliyopita, na hisi anahitaji kuwa kikwazo kwetu. Kwa wewe, mtazamo wako, unahisi ni adhabu gani inamfaa kwake?
Mimi nadhani kama nilivyokupa ruksa ya kumfanya Morin kuwa sadaka kwa Makoko, basi vivyo hivyo ndivyo tutakavyomfanya Sengo. Lakini kwa sasa tumuache kwanza. Ila kama ataendelea kufanya huo ujinga wake, basi itabidi tumuandalie mazingira mazuri sana.
Sawa, nimekuelewa. Una taarifa gani zozote kutoka kwa Zita? Maana mpaka sasa bado sijapata ishara yoyote kutoka kwake.
Usiku wa leo Zita atawasili kutoka Tornado, hivyo tunatakiwa tuandae mazingira mazuri kwa ajili yake.
Ni sadaka gani ambayo tunatakiwa kuiandaa ili iwe kama sehemu ya pongezi kwake?
Itahitajika sadaka ya kike ambayo hiyo ndio itakuwa funguo ya kufungua hazina atakayokuja nayo. Hivyo ni muhimu sana kuipata sadaka hiyo kabla yeye hajawasili.
Hapo nimekuelewa. Nafikiri hayo yote yatatekelezwa na Makoko baada ya kutoka kule nilikomwelekeza. Kwa hiyo kupitia hilo ndoa shaka kabisa.
Aua. Basi sawa. Mimi nadhani tutazungumza wakati mwingine. Unaweza kuendelea na majukumu yako ya siku zote. Oga.
Ramso, ulisema lipo wazo ulilopata dhidi ya Sengo. Ni wazo gani hilo?
Tutamtumia mke wake kama ngao yetu ya kwanza, na hii itakuwa rahisi sana kumfikia, tofauti na tukisema tupambane naye.
Unahisi ni rahisi kwa mtu mwenye uwezo mkubwa kama yule kumkamata kirahisi hivyo, Rama?
Tena Hiyo ndo itakuwa njia rahisi sana kuliko unavyofikiria, kwa maana hata yeye hawezi kulifikiria hili, ila ni mbinu moja nzuri sana ya kukabiliana na adui mwenye ulinzi mkali kama yeye.
Sawa. Sasa ni lazima utafute namna ya kutega mtego na kutafuta ni njia gani ya kufikisha kwake. Sasa utafanyaje ili ufike kirahisi huko?
Hilo niachie mimi, nitajua namna ya kuweza kulimaliza, kwa sababu mbinu hii imetoka kwangu, hivyo sitashindwa namna ya kuweza kulimaliza hilo.
Sawa. Na baada ya hapo nini kinafuata?
Hapo tutachagua sisi sasa, kifo chake tukisababishe sisi wenyewe ama kitokee mikononi mwa mtu mwingine.
Ramso, Ramso. Kweli Kakoso hakubahatisha kukuchagua kama mtu mwenye elimu kubwa ya kichawi ndani yako. Acha tuone naye amejipanga vipi zidi yetu. Maana tusiwe na waza tu kuhusu kushambulia. Tuwaze pia kuhusu kushambuliwa, maana hii ni vita, sio mchezo.
Ni kweli, ila kwa ubongo wake jinsi ulivyokuwa mdogo, sidhani kama amelifikiria hili, kwa sababu anaamini sisi hatuwezi kufanya lolote lile. Atatuanika kwa watu wasiotambua uhalisia wetu.
Kali hakali kibogo. Kali hakali kibogo. Kija kikolo na kilomo nani nasenge hambavu. Kali hakali kibogo. Kali hakali kibogo. Kija kikolo na kilomo nani na kali hakali kibogo. Kali hakali kibogo. Kija kikolo na kilomo nani nasenge hambavu. Kali hakali kibogo. Kali hakali kibogo. Kija kikolo na kilomo nani nasenge hambavu. Kali hakali kali hakali kibogo. Kija kikolo na kilomo nani nasenge hambavu. Ndakugaye. Ntoko bakali ulugusa. Nuze ndakushushula inkoni. Ndakushushula inkoni hadi makoto yawe yose ndayatabagule kwinkoni. Wewe yondo makoko makoko ndasinda kikikoko.
Hicho mnachotaka kukifanya kina madhara makubwa sana kwetu. Hivyo kuna namna yote ya kuangalia jinsi ya kufanya.
Ni njia gani tunayoweza kuitumia? Maana kumbuka, naweza kuwa kikwazo kwetu.
Haina madhara yoyote kwetu, ila isipokuwa mtu mwenye madhara kwetu ni Mzidole. Yeye ndio ambaye anaweza akaweka kikwazo sisi tukashindwa kufanikisha jukumu letu. Hivyo kuna kazi inahitaji muifanye.
Kazi gani hiyo?
Zita Mwanakombo leo jioni atarudi. Hivyo inahitajika sadaka kama sehemu ya kumpongeza ili tuweze kuinua nguvu atakao kuja nayo.
Na ni sadaka gani hiyo?
Tinyaga tinya bandi. Tinyaga tinya bandi. Kali hakali hakibogoto. Kali hakali hakibogoto. Kija kikolo na kelo muna nanyi nasenge hambabo. Kali hakali hakibogoto. Kali hakali hakibogoto. Kija kikolo na kelo muna nanyi nasenge.
Nenombwa katapwa hati nadombola ipwawa
Huyu mwana niye sina.
Ngomba ndakweleke ngenda abantu bakolo mabo. Ngomba ndakweleka kintu abantu bakolele kibi. Ngenda abantu bakolele kitu kibi.